Bwana, mashabiki wa Simba hawa hapa tuzungumze nao na Yanga, lakini yuko hapa pengine wana neno lolote. Hii tukuja kumtembelea Bwana Kinyago Tabata hapa, alipata ajali kama unavyomuona mkono wake namna anaendelea kuuguza jeraha lake, lakini pia na mguu pia, ajali ya bodaboda alivyotoka kuwasindikiza kama tulivyosema mwanzo, kuaga timu yake Simba Sports Club kuhakikisha yote wanakwenda kufanya vizuri kule South Africa. Mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Salama kwema?
Ah, kwema kabisa. Binafsi kama nilivyokwisha kusema ni kwamba huyu ni ndugu yangu, ni Simba, mimi ni Yanga. Binafsi kwa ambao wananifahamu mtandaoni, hivi karibuni nimekuwa nikitrendi sana nikimsema Kinyago Tabata. Watu wengi labda hawamjui Kinyago Tabata. Kinyago Tabata ni huyu hapa. Huyu ndo aliyetumwa na Ahmed Ally aje pale Temeke Hostel kuja kuniangalia. Mungu si Asumani, hatujaombea litokee hili la kutokea, lakini tatizo lililotokea kwangu kama unavyoona mwandishi wa habari ndilo lililomtokea Kinyago Tabata akiwa anaelekea kwenye shughuli za klabu kuisindikiza kuelekea South Africa. Mimi nilipata ajali nikiwa naelekea kwenye hamasa za klabu ya Yanga Kawe. Umeelewa? Baada ya kupata matatizo nilienda pale kwenye hostel ya Temeke ni hospitali, hata hospital in English language. Kwa hiyo nilivyofika pale nilijaribu kuomba msaada kwa viongozi, lakini kwa bahati mbaya sikupata msaada, lakini whatever itakavyokuwa. Huyu bwana alikuja pale hospitalini akanihudumia, akatoa mchango kwa Ahmed Ally, lakini alitoa ule mchango ni wa Ahmed Ally, lakini mimi leo nimekuja kama Kefa Chengula kwa sababu baadhi ya watu wanasema ilikuwa ni njaa, wengine wanasema si dogo huyu ana njaa, si ana nini. Hapana. Ukiwa kwenye mazingira kama yale, hata uwe na milioni 20 dada yangu, inakatika hivi hivi unaiona. Kuna wengine wanaenda kuuza mpaka mashamba. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, mtu akipata matatizo akiwa kwenye shughuli za klabu ni lazima tusimame naye pamoja. Huyu leo angekuwa kwa Mahawala, amepata maajali kwa Mahawala, tusingefika hapa mashabiki wa Yanga. Tumefika hapa kwa sababu alikuwa kuipambania Simba timu yao. Umeelewa?
Pia mpira ushabiki si uadui.
Sio uadui. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nimefika hapa kwa sababu moja, Kinyago alikuwa kuipambania Simba yake. Umeelewa? Na mimi nilipata ile ajali niliyoipata ambao makovu yanaonekana, nilikuwa kwenye kuipambania klabu yangu. Lakini huyu hakujali mimi ni Yanga wala cha nini, alikuja pale kuja kufanyaje? Kunitazama. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kulipa nini? Fadhila. Japokuwa alitoa Ahmed Ally, lakini mimi nafanyaje? Natoa nampa yeye. Alikuja yeye kutoa hela kwa Ahmed Ally. Lakini kwa sababu alikubali kuja kwangu, na mimi ile hela ambayo alitoa Ahmed Ally nampa leo yeye Kinyago Tabata. Kwa hiyo mimi live bila chenga nataka nilipe deni. Wanasema ahadi ni nini? Ni deni. Ameleta fadhila na mimi narudisha fadhila. Umeshanielewa? Kwa hiyo Kinyago Tabata, mimi cha kwanza msije mkasema labda Kinyago anaigiza, jamani, ni kweli huyu hapa ameumia.
Ya kweli tunaona.
Umeshanielewa?
Na mimi nikiwa nashuhudia.
Ehe, kwa hiyo mimi binafsi bana nataka nikwambie bana Kinyago, mimi kama Kefa Chengula natoa ile hela ambayo ulifanyaje, ulikuja kuleta. Utaenda kumpa Ahmed Ally ni wewe, utabakiwa nayo wewe mwenyewe ni wewe, ila mimi nimekuja kurudisha kile ambacho ulifanyaje, ulinipa, kwa sababu naamini Kinyago Tabata ni mtu wa watu, na mimi ukiwa front kwa ajili ya matatizo, kwa sababu wanasema mtu anayekujali kwenye matatizo, huyo mtu ni mtu ambaye ni zaidi hata ya kitu chochote hapa duniani, kwa sababu matatizo dadangu ni kitu kingine. Usiombe, umeelewa? Kwa hiyo mtu kama anakujali kwenye matatizo, huyo ndo binadamu pekee wa kumpa priority kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo mimi naamini bwana Kinyago, fedha ambayo ulinipa shilingi 50,000. Kwa hiyo 50,000 hii hapa bwana Kinyago, nimeshalipa. Kwa hiyo wanaosema Kefa Chengula sio ana njaa, alikuwa anaomba msaada sio na nini, hapana. Sina njaa, ninajiweza. Isipokuwa naamini kwenye matatizo Simba na Yanga ni lazima tuwe kitu kimoja. Ni lazima wote tushikamane tuwe kitu kimoja. Mimi nahubiri cooperation, ushirikiano. Hii ni nchi yetu sote. Simba na Yanga zisitubague tukaonekana ni maadui. Umenielewa? Ndio maana leo nimekuja hapa kuja kumuunga mkono Kinyago Tabata apone ili aendelee na maisha yake. Huyu ana familia.
Kwani kuna watu walizungumza walisema kwamba labda ilikuwa ulikuwa una njaa au namna gani vipi wa kutazama matatizo uliokuwa nayo?
Mashabiki wa Yanga 80% nilivyoenda kwenye front kwenye vyombo vya habari kulizungumzia hilo swala langu, wamesema wengi, wanasema wewe dogo si una njaa, unajidhalilisha, si unajifanyaje, si una nini, wanachama wa Yanga wako wengi, je, klabu ina uwezo wa kuwasaidia kila mwanachama? Nikasema hivi, kwa mtu yoyote ambaye anapata matatizo akiwa kwenye kuipambania klabu, kwa sababu kwenye kuipambania klabu, kwa mfano kama saizi, si ndivyo? Kinyago ameenda na mashabiki wenzake kwenda kuisindikiza klabu ya Simba kwenda South Africa. Aliyefanikiwa au kwa bahati mbaya aliyefanikiwa kupata ajali ni huyu bwana. Hawajapata wote.
Kwa bahati mbaya hata ile kwenye ile dabi kuna shabiki mwenzetu wa klabu ya Yanga pale alipigwa shoti ya umeme, si ndivyo? Ni mmoja. Kwa hiyo hatuwezi kupata matatizo wote 100 kwa wakati mmoja, haiwezekani. Lakini ikitokea mtu yupo kwenye kupambania klabu kwenye eneo husika, viongozi wapo wa Yanga au wa Simba, mashabiki wa wanachama wapo wa Simba au wa Yanga, mtu amedondoka amezimia, hatuwezi kumtelekeza. Leo punda inayokubebea mzigo imevunjika, huwezi kuitelekeza polini na mzigo unarudi zako nyumbani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu unategemea kesho punda huyo akishapona uende kumchukua kumbebesha tena mzigo, haiwezekani kitu kama hicho. Mimi ninachohubiri dadangu ni umoja ndani ya klabu. Kuna baadhi ya mashabiki wa hizi timu wameshatengeneza kwamba wao ni ma VIP, wanajipenda wao na viongozi, na wamekuwa ni machawa kwa viongozi. Sisi ambao hatuna labda hatuna influence, hatuna ushawishi kwa viongozi, labda kujipendekeza kwa karibu nao, imefika hatua wanatubagua. Kwa hiyo sisi kwa sisi, ninachowaomba sisi ambao tunaonekana tupo kwenye daraja fulani ambalo hatuthaminiki kwenye klabu, tuungane tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi tuko wengi kuliko wao. Na ndio maana mimi leo ukianza kuangalia kwa bahati mbaya au bahati nzuri kwa upande wa Simba hawako hivyo. Ndio maana leo unamkuta wanasema mzee wa saluti amekuja kumwangalia Kinyago. Huyu Kinyago hana jina, hakuna anayemfahamu, umeelewa? Lakini mzee wa saluti nchi nzima inamfahamu. Wakina Mzalamu, wakina nani, wakina Kisugu wamekuja kumwangalia nani? Kinyago. Huo ndo umoja ambao nahubiri ndani ya klabu ya Yanga uwepo. Asiwepo kwamba wewe ni shabiki mwenye muonekano unapendwa na kiongozi, basi wewe unakuja kuangalia ma influencers wenzako, maana wale mashabiki wenye muonekano wenzako. Hapana, hicho mimi sikitaki. Na kitaka kwenye klabu ya Yanga ikitokea shabiki A mwenye muonekano A aje kumwangalia mwenye muonekano B. Umeelewa? Ndo ninachokitaka, kwa sababu tunaamini wote tutazikwa chini ya ardhi, hakuna atakayezikwa mbinguni. Ndo hicho kitu ambacho mimi leo kimenisukuma. Na mimi saa hizi dadangu nimekuwa mwalimu na kiongozi, kwa sababu kilichonipata pale Temeke Hostel imebaki kuwa funzo.
Nimekufunza mambo mengi.
Imenifunza mambo mengi, na ndio maana leo nilikuwa na shughuli zangu nikasema hapana, nitatenga huu muda wangu kuja kumwangalia Kinyago Tabata, kwa sababu Kinyago Tabata ni mtu wa watu. Umeshanielewa? Hata kama isingekuwa mtu wa watu, ili mradi tu amepata matatizo akiwa kwenye shughuli za klabu yao, mimi kama Kefa Chengula ni lazima niwe mfano kwa ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wana Yanga wenzangu, wanachama wenzangu, mimi sina njaa, mimi niko vizuri, mimi ndo taita wa Yanga, mimi ndo naipenda Yanga, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, naipenda Yanga. Huyu ni shabiki wa Simba, anaipenda Simba. Matatizo ndo yamesababisha mimi nije kufanyaje? Nije kushirikiana na kugusa jezi yao. Isingekuwa matatizo, huyu kwangu ni adui kama maadui wengine kwenye kutafuta pointi tatu uwanjani, si ndivyo?
Kwa hiyo tunaporudi
Uwanjani. Lakini akiwa matatizo kama hivi, ndio maana namsogelea kwa sababu ya nini? Ya matatizo. Lakini kwenye kutafuta pointi tatu tunachanana mpaka jezi. Kwa sababu gani?
sasa leo si upo kule South Africa, tuzungumze hapo, pengine unawatakia kila la heri wanawakilisha nchi.
Ya mpira. Mdomoni naweza kusema bwana wakashinda, lakini rohoni kiukweli naomba usiku na mchana watolewe.
Kwa nini?
Basi ibaki hivyo tu, kwa sababu wanasema mtoto huwezi kuingia. Yani mimi kwa umri wangu huu siwezi kuingia chumbani kwa baba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani Simba ingie chumbani kwa Yanga kweli inawezekana? Kwa sababu sisi ndo mababa. Sasa mtoto, sisi watoto tuishie tu koridoni basi, lakini chumbani kwa baba anaingia.
Simba akishinda nyinyi hakuna la.
Mimi bwana hapana, nisiwe muongo. Mimi mdomoni nawaombea washinde kiunafiki, lakini rohoni kiukweli nimekunja. Kwa hiyo mwenye D mbili ananielewa kama nazungumzia nini. Kwa hiyo mimi binafsi bwana Kinyago nakuombea kwenye Mwenyezi Mungu. Bana mimi mambo ya shirikisho kwa maluza waliopotea kwa bana mimi usinihoji. Mimi napenda
Wamepotea sasa, wewe ndio umepotea kabisa ujue.
mimi sitaki huko kwa maluza.
Na ulikuwa klabu bingwa.
Mimi kilabu bingwa. Mimi nachukua ligi kuu Tanzania bara, CRDB, Muungano. Muungano unajua kile kibirika. Of course nitachukua hivyo hivyo. Kwa hiyo haya makombe ya ndani nitayavalangua. Huyu ndugu yangu ninachokuombea bwana Kinyago, uishie shirikisho nusu finali. Hicho ndio ninachokuombea. Uishie hapo hapo ulipofika. Lakini habari za kufika finali sio ya nini? Mimi sikuombea huko ulipofika kwa sababu huko ni chumbani kwa baba. Wewe ni marufuku kuingia. Wewe nimeshakuruhusu kuingia kwenye corridor hapa, tembea mpaka chumbani kwako huko.
Haya, mfano nikifika.
Ukifika sasa wewe umeshavunja maadili. Mimi nikiingia chumbani kwa baba kwa umri huu, maana yake tayari nimevunja maadili. Maana yake mimi natakiwa niende kwa wazee wakafanyaje? Wakanitambikie, nisomewe kitabu, nisomewe dua ili nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Huwezi kuingia chumbani kwa baba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Simba mkienda finali, mmeingia chumbani kwa baba, itabidi tuwasomee dua, laana na mikosi iwatoke. Umeelewa? Kwa hiyo mimi bwana Kinyago, ninachokuombea kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, upone, urejee, uendelee kwenye harakati zako. Mungu akubariki, Mungu akutangulie. Naamini Kwa kupitia sisi sote hapa mashabiki wa Simba na wa Yanga, na uhakika.
Mwenyezi Mungu naomba utujalie waja wako.
Amin.
Mwenyezi Mungu naomba umjalie Kinyago Tabata awe na afya njema.
Amin.
Mwenyezi Mungu mpe afya tele na familia yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu mrudishe kule tulipokuwepo sisi ili tujenge taifa letu.
Amin.
Mwenyezi Mungu naomba kila shabiki aliokuwepo mbali amuombe Kinyago wa Tabata alipo apate afya njema na familia yake.
Amin.
Aingie kwenye mitikasi yake ya kila siku.
Amin.
Na viongozi wote naomba muombe Kinyago wa Tabata kwa sababu amepata tatizo akiwa kwenye timu.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru, wewe ndio mja wa rehema na amani katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu lazima tukuabudu wewe, ndo hamna mtu mwingine. Alhamdulillah.
Kwa kumaliza, mimi nashukuru ndugu Kefa Chengula kwa kunipa hii pesa, lakini nikuhakikishie hii pesa iendi kwa msemaji, hii nitaishi nayo mwenyewe sababu najua msemaji yuko kule. Shukuru kwanza viongozi wa Simba wanaendelea kunipigia simu wote kwa ujumla, na pia nimshukuru mzee wa Mashuka, shabiki wa Yanga, amesafiri kwenda kwao huko Sumbawanga, lakini anazidi kunipigia simu na ananitumia chochote kitu, na sio yeye tu babu, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga pia wanaendelea kunipigia simu kukunjulia hali, na pia wana Simba kwa ujumla nchi nzima. Nashukuru sana kwa hilo. Kama unataka kuongea.